Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas ARAGHCHI ametoa onyo kali kwa Marekani akisema kuwa Iran haitasita kutumia nguvu zote endapo itashambuliwa tena. ARAGHCHI alitoa kauli hiyo kupitia makala maalum aliyoandika kwenye gazeti la The Wall Street Journal baada ya mwaliko wake wa kushiriki jukwaa la uchumi duniani WEF huko Davos, Uswizi, kufuatia mauaji ya waandamanaji nchini Iran. Kauli hiyo inakuja wakati ambapo Marekani imeanza kupeleka vikosi vyake vya kijeshi kuelekea Mashariki ya Kati, ikiwemo meli ya kivita ya USS Abraham Lincoln, ndege za kivita aina F-15E pamoja na mifumo ya makombora ya HIMARS. Akizungumza kuhusu hali ya ndani ya Iran, ARAGHCHI alidai kuwa vurugu za maandamano zilidumu kwa muda mfupi tu na akawalaumu waandamanaji wenye silaha kwa kusababisha machafuko. Hata hivyo, video zilizovuja mtandaoni zilionyesha vikosi vya usalama vikifyatua risasi kwa raia wasiokuwa na hatia. "Tofauti na uvumilivu tulioonyesha mwaka 2025, majeshi yetu sasa yako tayari kujibu kwa nguvu zote endapo tutashambuliwa tena," alisema ARAGHCHI. "Hili si tishio bali ni ukweli." Alionya kuwa vita vya moja kwa moja kati ya Iran na maadui wake vitakuwa vikali, vitachukua muda mrefu na vitaathiri nchi nyingi za Mashariki ya Kati pamoja na raia wa kawaida duniani kote. Kiongozi huyu wa sekta nyeti kabisa ya Wizara ya Mambo ya Nje wa Iran, Abbas ARAGHCHI, kuweza kupiga onyo kali kwa Marekani na kueleza kwamba endapo watajaribu kuanzisha shambulizi lolote dhidi ya Iran, basi watakutana na moto wa hatari, ambapo kutokana na taarifa ambazo zinaeleza kuwa Marekani imepeleka meli yake ya kivita ya USS Abraham Lincoln na ndege za kivita aina F-15E pamoja na mifumo ya ulinzi huko Mashariki ya Kati, huku ikidaiwa kwamba inajiandaa na vita dhidi ya taifa la Iran. Sasa mvutano unazidi kuongezeka Mashariki ya Kati, huku hofu ikitanda kote duniani kutokana na athari ambazo huenda zikajitokeza mara baada ya vita kati ya Marekani na Irani kuweza kupiganwa. Mafuta moja kati ya sehemu ambayo itaathirika zaidi, lakini vile vile kwenye bidhaa zingine muhimu pia zitapanda kiasi cha kwamba hali itakuwa ni ngumu duniani kote, na hapo ndipo ambapo mataifa mengine yanaweza kutumia fursa ya kiuchumi ya kuweza kupandisha bidhaa zao kutokana na mzozo wa kivita ambao unaweza kujitokeza katika siku za usoni. Sasa mtazamaji wetu, hapa Zone Media tumekuwa tukikupa taarifa zote ambazo zinajiri katika anga za kimataifa. Cha msingi tu uweze kuwa karibu na sisi wakati wote kwa kusubscribe channel yetu, kulike, kucomment pamoja na kushare.